Okay. Kitabu cha Kutoka mlango wa 40 tumesomewa jumla ya mistari 38 na kichwa cha somo la leo kinasema kukamilisha ulichokianza, au unaweza ukasema pia kutimiliza Ukristo wetu wa rohoni. Mlango wa 40 ni mlango wa mwisho katika kitabu cha Kutoka, na kama tulivyosema mwanzo pale ni kwamba tunapokuwa tunamaliza kitabu kikubwa kama hiki, kuna vitabu ambavyo unakuta vina sura moja. Unaweza ukafurahia sana kwamba nimemaliza sura moja. Lakini nayo ni vizuri. Kuna makanisa hayasomi hata sura moja ya Biblia. Wanachambua tu vitu mistari vitamu viwili vitatu vitano wamemaliza, lakini hata sura moja kwa Mungu ni kubwa. Lakini leo tunamaliza milango 40 ya kitabu cha Kutoka. Kilikuwa ni kitabu ambacho tutakuja kuona kwa ufupi tu tulipitia vitu gani ndani ya ule mlango, lakini ni furaha. Biblia inasema sehemu nyingine katika kitabu cha Mithali, katika kitabu cha Mhubiri anasema heri mwisho wa jambo kuliko mwanzo wa jambo. Ni Mungu anapendezwa na Ukristo wetu tunapokuwa tunakaribia kumaliza kuliko siku ya kwanza tumetokeza. Mungu anapenda ndio, lakini anaona kwamba ni vizuri siku ya kuhitimu kuliko siku ya kuanza shule kwa mfano. Nitoe mfano. Mungu anakuona kwamba tayari huyu tumekuwa naye kwa muda wote huu. Na Mungu anapenda awe na wanadamu pia. Hatuhitaji kwa maana kwamba labda bila yeye bila sisi hayupo, lakini pia ni mapenzi yake, ni utaratibu aliojiwekea wa kumfanya mwanadamu aweze kuwa ni mfano wake na ni chombo chake, na ni furaha ya Mungu kukaa katikati ya wanadamu. Ndio sababu alisema zaeni mkaongezeke. Kwa hiyo ilikuwa ni furaha ya Mungu. Kwa hiyo tumeona mistari iko 38 na ndani ya mlango wa leo tutaona wana wa Israeli wakiwa wanakamilisha maelekezo ya Mungu ya kutengeneza sehemu ya kukutania ambayo kwenye maisha yetu ya Ukristo, Mkristo wa leo Agano Jipya, tuliona katika milango karibu yote iliyokuwa inatangulia mpaka tunafika hapa, ni habari za kuandaa mahali pa kukutania ya Mungu ambayo ni mioyo yetu, ambayo inaanza na wokovu. Inaanza na wokovu, inaanza na utakaso, inaanza na kutembea na Mungu kila siku. Na ili Mungu tunakutana naye hata katika makanisa ndio. Katika majengo, katika nini, lakini sehemu kubwa ambayo Mungu anakutana na watu wake, Biblia inasema je, hamjui kwamba miili yenu na mioyo yenu ni hekalu la Roho Mtakatifu? Wakorintho wa kwanza mlango wa 6 mstari wa mwisho 19 na 20. Kwa hiyo tukaona kwamba wakati Mungu anamwelekeza Musa watengeneze mahali maskani ya kukutania, hema ya kukutania. Ilikuwa na vitu vingi, kwa haraka haraka tu tunaona kulikuwa kuna kinara cha taa, kulikuwa kuna meza ya mikate ya onyesho, kulikuwa kuna sanduku la agano ambapo aliweka neno la Mungu na sheria ya Mungu. Kulikuwa na vitu vyote ambapo Mungu atakuwa anakuja na kukutana, sio kukutana nao kutokana na neno la Musa. Hapa kabla ya hapa Mungu alikuwa anakutana nao, anawaambia Musa babali, Musa anaenda anawaambia watu. Lakini sasa Mungu tutaona kwamba kuanzia hapa mwishoni mwa sura ya leo tunaona kwamba uwepo wa Mungu, utukufu wa Mungu unakuja unajaza lile hekalu, sio hekalu tuseme nyumba ya kukutania, hekalu ilikuja kujengwa baadaye. Kwa hiyo Mungu anapata nafasi ya kujitanua katikati ya maisha ya Wakristo. Leo hii unaweza kujikuta kanisa Mungu anakutana na watu kupitia kwenye uvuvio anaompa labda mtumishi. Lakini ni mapenzi ya Mungu kwamba Mungu akutane na watu wote. Nani ananielewa? Ni mapenzi ya Mungu. Sio akutane na Musa peke yake. Akutane na watu wote. Ndio ilikuwa mapenzi ya Mungu. Kwa hiyo kuanzia mlango wa 25, milango kama 16, kuanzia 25 mpaka leo walikuwa wanaandaa hivyo vitu. Mara ya kwanza ilikuwa ni maelekezo, mzunguko wa pili ulikuwa ni utendaji. Sasa leo tunaona kwamba hem tusome ule mstari wa 33. Anasema mstari wa 33 kutoka 40 anasema hivi: akasimamisha ukuta wa ua kuzunguka maskani na madhabahu, akalitundika pazia la mlango wa ule ua, basi Musa akaimaliza hiyo kazi. Ni mapenzi ya Mungu kwamba watu tumalize kazi. Na ndio sababu tunasema kichwa cha somo kinasema kukamilisha ulichokianza. Leo hii ni rahisi mtu kwenda akafika kanisani siku moja, siku ya pili, mwaka, miezi miwili mitatu, mwaka mmoja, amefutika. Hao watu ni kili Wanamudhi Mungu kuliko ambao hawakuwahi kukanyaga kanisani. Ndio kweli. Ndio kweli. Kwa hiyo ni mapenzi ya Mungu kwamba tunaanza naye, tunatembea naye mpaka tunamaliza safari naye. Tunamaliza makusudi naye, ujumbe naye, mission. Makusudi. Hapa kulikuwa kuna makusudi kwamba Mungu aweze kukutana na wana wa Israeli. Kulikuwa kuna maandalizi makubwa mpaka Mungu akawatoa kina Bezaleli, akawatoa kina Oholiabu, watu wakajitoa sana, wakafanya nini ili kusudi ile shughuli iweze kufanyika, ikafanyika. Sasa leo tunaona kwamba Mungu Musa anaisimamisha maskani ile na Mungu anaingia katikati ya watu wake, makusudi yanatimia. Ninakuomba wewe unanisikia, ukitokea mbali ulioko hapa, tuwe na makusudi ya kujitahidi kumaliza kitu tulichokianza, kuzalisha matunda. Hivi ni nani ambaye anaweza okay, tuseme labda una shamba, ukalima mahindi, alafu usivune mahindi. Hata kama yatakuwa yamekuwa ya kijani mazuri na nini, utafurahia? Lazima tuvune. Mungu anataka tuende mpaka aone matokeo. Ni kitu muhimu sana. Tusome kutoka katika tusome kutoka katika tusome kwenye Zaburi ya 73. Tulikuwa kwenye kitabu cha Kutoka, tuende katika Zaburi ya 73. Twende haraka kidogo haraka kidogo. Recording ilipoenda vibaya pale kidogo ili niondolea mtiririko wangu. Lakini tuendelee. Zaburi ya 73 mstari ule wa 16 na 17 anasema hivi. Zaburi ya 73 mstari ule wa 16 na 17. Anasema hivi. Nami na alitafakari jinsi ya kufahamu hayo, ikawa taabu machoni pangu, hata nilipoingia katika patakatifu pa Mungu nikautafakari mwisho wao. Huyu mtu alikuwa anaitwa Asafu, alikuwa mwimbaji mkubwa wa nyimbo za Mungu. Ndiye alikuwa anaongoza uimbaji mbele za Mungu. Na ulikuwa ni uimbaji unaopendeza Mungu. Lakini anafika sehemu fulani, maisha ya mbele yake ya kimungu, maisha mwenendo wake mbele za Mungu ukawa kama unamchanganya. Hajui vizuri huyu Mungu tuko naye. Yaani akawa kama amechanganya mambo, hana uhakika. Ukisoma kuanzia mwanzoni mwa mlango wa 73. Lakini alivyoingia patakatifu pa Bwana, tunaona kwamba unaweza ukaambatana na Mungu, ukamtumikia Mungu, ukasoma neno lake, ukaenenda katika njia zinazompendeza. Lakini unapoenda patakatifu kwenye lile kusanyiko, Biblia inasema Mungu anakufungua zaidi. Ndicho Mungu alichokuwa anataka. Sio kusema kwamba huko nyuma alikuwa hakutana nao. Hapana, alikuwa anakutana nao, lakini alitaka kuwepo na watanuke waweze kukutana na Mungu katika patakatifu pake ambapo ndipo kanisani. Biblia inasema katika kitabu cha Ibrania, sitafungua pale mlango wa 10 mstari wa 25, anasema msiache kukusanyika kama ilivyo desturi ya wengine, hasa kwa kadri siku zinavyokaribia. Yaani jinsi muda unavyosogea tusiache kukusanyika. Ni mapenzi ya Mungu kwamba Mungu alikuwa anakutana na watu, mara anakutana na watu wachache, anafanya anataka akutane na wengi katika kusanyiko. Ndicho Mungu anakitaka pia. Sasa kabla hatujaenda katika somo la leo kwa undani zaidi, nilikuwa najaribu kutengeneza msingi wa somo. Hem tujaribu kukumbuka milango 40 tuliona nini. Hatutaenda yote. Tuliona kama mambo mengi sana, lakini niliyoona makubwa naweza ujumbe tunaondoka nao kwamba siku tukiwa tunakumbuka kile kitabu cha Kutoka tulipotembea miaka wiki 40 mle. Tulijifunza nini kabisa? Kitu kwanza ninachokumbuka kwenye mlango wa kwanza mpaka mlango wa tatu tulijifunza Mungu huwakumbuka watu wake katika taabu zao. Tuliona wana wa Israeli wakiteswa kule Misri, wakiteswa Mungu akawaonea huruma, akakutana na Musa kule alipokuwa Horebu kule, akampa ujumbe, akafanya wakaenda kwa nini? Mungu akasema nimeona mateso ya watu wangu, nimewaonea huruma. Watu tusipomkimbia Mungu, tusipo achana na Mungu, tabu zetu Mungu anaziangalia vizuri. Anaziangalia. Biblia inasema katika kitabu cha Yohana mlango wa 6 pale, Yesu aliwaona wanafunzi wake wakiwa wanapiga makasia. Akawaona akawatazama, akasema nitaenda niwasaidie. Of course hakuwahi kwenda, alikuwa anapima pia uwezo wao wa kuambata. Je, hawa wana uwezo wa kutembea wiki 40 bila kukosa? Ninyi ambao mko hapa nakumbuka karibu wote tulikuwa wote katika hizo wiki 40, kama kuna aliyekosa labda alikosa moja au mbili, lakini walio wengi tulikuwa wote Kwa hiyo Mungu aliona kazi yako pia atailipa na kuhakikishia. Nina. Pia kwa hiyo kwenye mistari ya kwanza milango mitatu ya kwanza tuliona habari za Mungu kukumbuka mateso ya watu wake. Mateso unayopitia Mungu anayaona. Shida unazopitia yamkini hata kuanguka kwako, hata mapambano ya dhambi katika moyo wako Mungu anayaona. Mungu anapendezwa na watu wanaopambana na dhambi katika mioyo yao. Una taarifa hiyo? Unaona kama dhambi inakunyemelea, unapambana, unapambana, unasoma neno, unachukizwa, unafanya nini, unaanguka, unasimama, hicho kitu kinampendeza Mungu. Sio ile ya kusema kwamba sasa tumeshakuwa watakatifu, tumeokoka, hatuna shida. Hapana. Ile ni mahubiri ya nyoka, ya uongo. Mungu anataka moyo unaopambana. Paulo anasema sijui ndani ya moyo wangu. Ndani ya moyo wangu kuna sheria mbili zinashindana kila siku. Paulo yule mtakatifu. Siku moja tunaenda juzi tunaenda kwenye msiba wa sijui ndio kanisa, sijui ndio Anglican. Wana majina wameanzisha. Anaitwa Paulo sijui Mbarikiwa. Yaani ni maneno fulani kama ya kuonyesha utakatifu wa midomoni ya ajabu ajabu. Alikuwa anaitwa Paulo, hajaitwa Paulo Mbarikiwa. Anaitwa Paulo Mtume. Yaani wanatafuta maneno ya utakatifu wa ziada. Vitu vya ajabu kabisa. Tukaona pia kwenye mlango wa 4 mpaka wa 12 tukaona matendo makuu ya Mungu. Miujiza ya Mungu. Walikuwa wanatoka katika nchi na patwa na giza, mara na maji yanakuwa damu, vyura, chawa, majipu, mvua za mawe, baadaye likaja pigo la ukombozi. Ndio kwenye mlango wa 12 mnakumbuka? Ambayo ni taswira ya wokovu. Kwa hiyo tukaona nguvu za Mungu katika hiyo milango yote. Kuanzia mlango wa 13 mpaka wa 19 tukaona maisha ya kumtumainia Mungu. Uko jangwani unavuka bahari, kuna vumbi, hakuna maji, hakuna mimea, hakuna chochote, lakini una jukumu tu la kuendelea mbele. Mungu baadaye anafika sehemu fulani ndipo alikula mana. Ndipo akala kwale. Katika kumtumainia Mungu unakuhakikishia kuna na kuanguka eti. Kuna na kupungukiwa imani eti. Lakini yote katika yote hawa watu waliendelea kumpendeza Mungu. Haikumzuia Mungu kuwakemea kemea. By the way, Biblia inasema msichukizwe na Mungu anapowakemea. Hata mtu akija hapa, mara nyingi mahubiri yangu sio kusema kwamba nakuwa nakemea. Nakuwa ni kama natumia maneno ya Mungu. Lakini Mungu akitukemea hata kwa maneno ya mhubiri, tusichukizwe. Kwa hiyo katika yote ni kama Mungu alikuwa katika makemeo lakini bado akawajua shida zao, akawasaidia. Kuanzia mlango wa 20 mpaka wa 24 tukaona habari zilizokuwa zinaitwa amri za Mungu na maagizo ya Mungu. Haitoshi Mungu atupe mana tule tukashiba. Haitoshi Mungu atupe kwale tule tushibe nyama mpaka zitoke katika pumzi za mianzi yetu. Lakini Mungu anapenda pia atupe maelekezo yake tuyapende tuyapokee. Tuliona amri za Mungu kwenye mlango wa 20. Sehemu ambayo haisomi kabisa, makanisa hayataki. Hayataki. Kuna kanisa la Jumamosi linapendaka kwenda kwenye ule mlango kutafuta sabato. Humo tu basi, sio vitu vingine. Wakishaipata wamemaliza. Taendelea kusema. Tukaona kuanzia mlango wa 25 mpaka mlango wa leo wa mwisho tukaona habari za kuandaa mahali pa kukutana na Mungu. Kujitengeneza mioyo, kujitengeneza nia, kutengeneza lulu, kutengeneza dhabihu za nafsi, kujitengeneza ili kusudi Mungu aje ajaze uwepo wako katika maisha yake na kwangu. Ndio hiyo tuliyoona. Tunasema leo tulikuwa tunasoma kitabu chote hapana, nilikuwa najaribu tu kurejelea tulikotokea. By the way, tushasema kwamba baada ya hapo tutakapokutana tutaanza kitabu kingine kirefu, kitabu cha Isaya. Jamani tuwe pamoja basi katika huo mlango, si hiyo milango 66, si ndio? Maada bado una pumzi kwenye mianzi ya pua zako na zangu. Tukusanyike hapa, tutembee na Mungu. Tutaanguka na kwa hiyo tutakuwa tunaanguka tunasimama. Tunaanguka tunasimama. Tunatimiza makusudi ya Mungu. Basi masomo basi ya mlango wa leo, twende pale sasa. Tulikuwa tunaangalia rejea.
Sasa tuangalie huu mlango wa 40 ambao hoja zake ni kukamilisha. By the way, hata hapo tulipokuwa tunaongelea ilikuwa ni habari za kukamilisha, kuhitimisha, kuhakikisha kwamba haya mambo hayaanguki njiani. Hoja ya kwanza ni hiyo hiyo inasema kukamilisha ulichokianza. Nishasema kabisa kama utangulizi. Jamani, Mungu hapendezwi na mtu ambaye anaishia njiani. Hivi mtoto anayesoma akafika katikati akaacha shule anampendeza mzazi wake vizuri? Mtu anayefanya kazi akafika katikati akaachana nayo haijaisha. Ukiwa unasonga ugali ukafika katikati ukaachana nao, utakuwa umependeza walio walaji. Lazima tukamilishe. Unajua kukamilisha ni nini? Ni kutoka kitabu kwenda kitabu, kutoka mwaka. Yaani unaanza ukiwa na nywele nyeusi, unamaliza na Mungu ukiwa na nywele nyeupe. Unaanza na Mungu ukiwa na nywele nyeupe zimechanganyana kama wakubwa hawa, unamaliza na Mungu ukiwa na nyeupe tupu kabisa bila kitu kingine ndani yake, nyeupe. Huko ndo kukamilisha mambo Mungu tulichokianza. Leo hii kuna Wakristo wa msimu. Anakuwa Mkristo wakati amepata kazi anakuja kutoa shukrani. Ngoja kazi ipotee. Yote mbawa. Amefutika. Na kuna kinyume chake sasa. Kuna mtu mwingine anakuwa mcha Mungu wakati hali yake bado ni mbaya mbaya, bado anamtafuta Mungu. Akimpata tu vizuri mambo yakaenda vizuri, ameondoka anakuambia sasa niko busy. Kazi imenibana. Wale watu wanasema kazi imenibana hawakupewa kazi na Mungu wao. Alafu akitoka pale siku ya msiba unasikia Mungu wa mbinguni awabariki, wanakuwa wepesi sana wa kumtumia Mungu. Mimi nishasema siwezi nikawapa watu pole kwa kulitaja jina la Mungu. Hapana, ni dhambi. Nitamtaja Mungu sehemu tatu tu. Nikiwa namwimbia, nikiwa na mhubiri, nikiwa nina tulisema vitu kama vitatu. Lakini ni sio wakati unasema habari za Mungu kwa watu, sio kumtamka kama kitu cha tatu. Wakati wa kumuomba, wakati wa kuhubiri na wakati wa kuimba. Lakini kusema sijui Mungu akubariki. Una uhakika gani kwamba huyu mtu alikuwa hamtukani Mungu? Hivi adui wa Tanzania utambariki kwa Watanzania? Hapana. Dunia hii kuna maadui za Mungu vipi? Tunasema maadui zake wanamtukana Mungu mchana kutwa. Sina maana kwamba sisi ndo watu wa Mungu sana, wengine sio wa Mungu, hapana. Simjui wa Mungu na sio wa Mungu, ni nani mimi? Lakini yote katika yote Mungu anasema usitaje bure jina la Mungu. Amri ya Mungu, amri ya tatu. Kitabu cha Kutoka na kitabu cha Kumbukumbu la Torati 20 na 20 na mlango wa 5. Kwa hiyo unakuta kuna Mkristo anaanza vizuri, anaamka na sala, analala na kuomba, anaenda kanisani, kanisa la Injili, sisemi kila kanisa. Maisha yake ya ndoa mazuri na nini, adabu ya watoto anafanya kwa muda wa mwaka mmoja, baada ya hapo anafutika kabisa, hafanyi tena. Huyo hamalizi. Huyo hajahitimu. Unaweza kusema hili somo limetokea wapi? Limetokea katika mstari wa 33. Hebu tusome wote katika kitabu cha Kutoka 40:33. Pale mwisho anasema basi Musa akaimaliza hiyo kazi. Inapendeza Mungu kuimaliza kazi. Sio unafanya ni kama mtu anaenda anajenga nyumba inaishia kwenye msingi. Na anasema kwamba leo niko nahubiriwa somo la kunichokonoa. Hapana, ni la kututia nguvu. Ni somo la kututia nguvu. Kini chakula cha uzima hiki. Na kuomba wewe unayenisikia. Wewe kwanza nianze na wewe, sisi tulioko hapa. Alafu na wale wanaotufuata kutoka mbali. Kama umeamua kwamba unafanya kazi ya Mungu na kuwa na Mungu na Mungu unamweka kwenye nafsi yako, basi jitahidi kutembea na Mungu kwa viwango vile vile. Tena ukiwa unaongezeka kila kukicha. Unaongezeka. Kama ulikuwa unaenda kwa Mungu kwa kilo 3, unaenda kwa kilo 4 mwaka unaofuata. Kwa kilo 5 mwaka unaofuata. Hivyo hivyo. Ndiyo mapenzi. Kuna watu wengine unakuta ni wacha Mungu wakiwa bado kwa baba na mama. Wakishafika shuleni wakajitegemea basi wameondoka. Ndiyo sio? Kwa mfano ukisoma mstari ule wa kwanza anasema hivi. Mlango wa 40 mstari wa kwanza anasema Bwana akasema na Musa akamwambia, siku ya kwanza ya mwezi wa kwanza utaisimamisha hiyo maskani, kusimamisha maskani.
Makazi ya Mungu yasimame. Huku nyuma walikuwa wanasuka vitu, wanaunganisha hivi na hivi, walivileta kwa Musa mlango wa 39, vikiwa vimeachana achana. Sasa leo ndo wako wanaviunganisha na shughuli na Mungu anaingia siku hiyo hiyo. Kwa hiyo hiyo habari inatokea, sitarudia mistari yote kwa sababu tushaisoma. Kuanzia mstari wa kwanza mpaka mstari wa 11. Kwa mfano mstari wa 8 anasema kisha usimamisha ukuta. Je, umesimamisha ukuta wa nyumba ya Mungu kwenye maisha yako wewe? Umefanya hivyo? Kama umepeleka injili, umesoma Biblia, usisimamishe ukuta Jumatatu na Jumanne, Jumatano na Alhamisi huko kwenye mambo mengine. Kuna kupumzika ndio. Kwa hiyo tumesema wiki ijayo tutakuwa tuna mapumziko. Wakati tunajiandaa kuvuta pumzi kwanza kujenga jengo lingine la Mungu, kitabu kingine. Lakini yote katika yote Mungu anataka tu. Hata Yesu aliwaambia wanafunzi wake, anasema sasa hebu laleni kidogo, pumzikeni kidogo. Mpumzike kidogo kwa sababu shughuli iliyoko mbele ya mimi kwenda msalabani mtachoka ndugu zangu. Hebu pumzika kidogo. Mara ya kwanza kwa Petro, mbona mnalala, amka. Mbona amka? Milango 40 nilikuwa nawaamsha kila siku. Sasa wiki ijayo nawaambia pumzika kidogo. Alafu baada ya hapo simama sasa. Lakini Mungu anataka twende mbele. Tunaona kusimamisha hema, kusimamisha ukuta, kuinua madhabahu, na hata kuwaleta wale makuhani, kuwaosha na kuwavalisha mavazi tayari kwa kazi ya utumishi. Hii mipango ilikuwa inapangwa kila wakati huko. Milango yote hiyo na nini. Mlango wa 28 kwa mfano tuliona na 28 wa 31 mavazi, manukato na nini, maandalizi, lakini hakuna kilichokuwa kimetimia. Wangeishia pale, hakuna kilichokuwa kimetimia, ilikuwa ni maandalizi. Hatimaye leo tunaona kwamba Haruni anaingia katika madhabahu kwenye utumishi wa kuhani mkuu na wanawe. Na Mungu anaujaza uwepo utukufu wa Mungu. Tusome kuanzia mstari ule wa 34 kwenda mpaka mwisho, anasema hivi: ndipo lile wingu likaifunika hema ya kukutania na huo utukufu wa Bwana ukaijaza maskani. Hiyo ni lugha ya kibiblia ya Mungu kuwa katikati ya watu wake. Utukufu wa Bwana kuijaza maskani, kuijaza hema ya kukutania. Wala Musa hakuweza kuingia hema ya kukutania kwa sababu lile wingu lilikaa juu yake na huo utukufu wa Bwana ukaijaza maskani. Unajua ni nini? Mungu baada ya kuingia kwenye ile maskani waliokuwa wanaitengeneza kwa muda mrefu sana, Musa akakosa hata nafasi. Unajua ni nini? Huwezi kuwa na wachungaji wawili. Mungu mchungaji mkuu alikuja kwenye kiti, sasa huyu mchungaji inabidi akae pembeni wa duniani. Musa alikosa nafasi. Si ndio tunawasoma hapa? Kimsingi hapa mimi nawahudumia kama mchungaji wenu, kama kiongozi wenu, lakini nimeshika nafasi. Mungu akija hapa inabidi nikae pembeni. Na muda wote lazima nafasi ya Mungu iwe ya kwanza, sifa ziwe zake. Leo hii kuna watu wanahubiri wanajisifu wao wenyewe. Hebu kama niwahi kujisifu Mungu anisamehe, lakini nitajisifu kwa lipi mimi? Ni nini nilicho nacho cha kujisifu nacho? Na kwa faida ipi sasa? Lakini mchungaji, dokta, mheshimiwa mhashamu ndio vyeo vikubwa kabisa. Zile sifa za mwanadamu. Zile sifa Mungu hawezi kaja kajaza nafasi ambayo tayari mwanadamu ametukuzwa. Hata siku moja. Hawezi. Lakini sio kusema kwamba tunafanya kazi bure. Usipojiinua Mungu anakuinua. Biblia inasema Mungu huwainua. Anasema ukiitwa na mtu, ukikaribishwa na mtu karamuni, nenda kakae nyuma. Mungu akikuita katika utumishi kaa nyuma, alafu baadaye atakuita, sema Musa njoo hapa mbele. Kaa hapa. Sio unaenda unakaa kwenye kiti Mungu anakosa pa kukaa. Ndio sio? Leo hii viti vyote vimechukuliwa. Wanasema wanakaa viti vya mbele na kuinua matavua yao na kusalimiwa na watu. Sasa Mungu atasalimiwa na watu gani? Watu wako wanasalimia Mafarisayo. Wamevaa na makanzu yao na matavua yao na mahirizi yao. Si ndivyo wanavyofanya kwenye makanisa? Sasa huyo Mungu atakaa wapi? Mungu anakuwa mgeni kabisa katika nyumba yake. Ndiyo habari. Ndiyo habari. Mungu anataka kazi inayokamilika. Mungu anataka kazi yenye bidii.
Yenye kujitoa, yenye kujituma. Hivyo vyote ni vitu ambavyo walikuwa wanavifanya huko nyuma. Kwa mlango wa 36 tunakumbuka walijitoa mpaka wakina mama wakaacha, walikuwa na vioo vyao vya silver, kuna lugha walitumia pale. Ambavyo vilitumika kwenda kutengeneza kalai la kunawia. Wakajitoa wakaacha, maana yake utukufu wao wakaupeleka kwa Mungu. Leo hii wakwambia mpelekee Mungu, anakuambia mpelekee pesa. Si wanajua watakapozitumia. Kwani maombi ya ukimpelekea Mungu moyo wao hawahitaji. So wao hawashughuliki na mioyo. Wanashughulika na miili na zao la mwili. Zao la mwili ni nini? Sifa, vyeo, tajiri, umaarufu. Vyote vitu kama hivyo. Hapana. Sio vitu vizuri. Tunaona kwamba kazi ya Mungu inakamilika kwa kufanya kazi. Kazi ya Mungu inakamilika, jamani nawaambieni, huwezi kukamilisha kazi ya Mungu bila kuwa na tabia ya uvumilivu. Leo hii watu wanafunga ndoa kwa upendo, sweet baby baby baby. Ndani ya miezi miwili mitatu. Hakuna uvumilivu. Hakuna misingi, hakuna nini, ni pa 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 pa. Ni sarakasi. Mami, jamani, huwezi ukatembea na Mungu miaka 40 jangwani nje ya uvumilivu. Naomba nikufundishe kwa maneno machache na mimi nijifundishe uvumilivu katika njia zako. Unaweza ukamtumainia Mungu ukasema ngoja niende nikamtumikie Mungu, niende katika kanisa la Mungu, nikafanya mambo ya Mungu, nione mwisho wangu. Mungu atani. Ukafika katikati ukaona badala ya kuwa unaelea, unaona unaendelea kuzama na bado uko kwa Mungu. Akina Meshaki, Shadrach na Abednego walimwambia kwenye mlango wa 3, wanamwambia Daniel kwenye kitabu cha Daniel, wanamwambia mfalme Nebukadnezar. Wanamwambia hatuwezi tukainama kuliabudu hilo sanamu lako, hatuwezi kulinamia. Mungu wetu atatuokoa. Na hata asipotuokoa, mfalme, yani hatuko tayari bado hata kama hatatuokoa. Unajua unaweza kumtumikia Mungu, ukaweka bidii, ukaweka bidii, ukaona hupati majibu. Hiyo nayo ipo. Siwezi nikaona kwamba kila wakati utakapowekeza kwa Mungu utajibiwa siku hiyo au utajibiwa mara moja au utajibiwa unavyotaka. Hapana. Hiyo ndio ukweli. Sio wengi wanaweza kusikia ukweli. Hilo neno lipo. Unajikuta unamtumikia Mungu mwaka wa kwanza. Unamtumikia Mungu mwaka inafika miaka mitano papa unaona kama hakuna kitu kikubwa kilichotokea. Isikufanye wewe na mimi kukatiza na kuanza upya. Hapana. Mungu ni mwaminifu, njia zake zi juu sana kuliko njia zako na zangu. Kwa hiyo unataka Mungu umpime kwa mtihani wako kwamba Mungu afanye hivi, asipofanya amefeli. Hapana. Sisi ndio tumefeli. Kama Mungu angekuwa sio mwaminifu, hii dunia ingeshapata mbadala basi. Kungesha kuwepo na mbadala wa kifo, kungekuwa na mbadala wa matumaini. Leo hii watu wote ataenda huko, atafanya vyote, atafanya nini, lakini mwisho katika yote matatizo yakimzidi anaenda na mtafuta yule Mungu aliyekuwa anamdharau na mpiga mateke. Sasa kwa nini tusimtafute Mungu wakati hatujafikia huko? Tuende katika kitabu cha Luka tuangalie Mungu anapenda. Yesu akifundisha kwa kinywa chake mwenyewe. Luka 12, Luka 14 samani. Na niende haraka kwa sababu naona muda nao wasogea. Luka 14:20, tende haraka kidogo. Inaisoma haraka. Luka 14:28 anasema hivi, maana ni nani katika ninyi kama akitaka kujenga mnara asiye keti kwanza na kuhesabu gharama kwamba anavyo vya kuumalizia, asije akashindwa kuumaliza baada ya kupiga msingi watu wote wanaoona wakaanza kumdhihaki na kadhalika. Mstari wa 31 anasema hivi, au kuna mfalme gani akitaka kwenda kupigana na mfalme mwingine asiyeketi kwanza na kufanya ushauri kwamba yeye pamoja na watu wake 10,000 ataweza kukutana na yule anayekuja juu yake na watu 20,000? Maana yake nini?
Ni mtu yupi ambaye anaanzisha kitu ambacho haoni kama anaenda kukikamilisha? Kuna faida gani ya kumuomba Mungu ndani ya miezi mitatu, mitano, mwaka mmoja, afu baada ya hapo kaanza maisha mapya ya dunia? Kuna faida gani? Je, ni kwamba huyu Mungu uliokuwa unamtumikia alikuwa hatoshi, basi huko unakoenda ndio ametosha? Lakini hiyo maisha wa Kristo. Na sio mimi si walaumu wa Kristo. Na walaumu wahubiri wao. Anaenda nakupa msingi ambao sio imara. Anakuongoza, unajenga juu ya mchanga, unajenga juu ya matumaini juu ya falsafa za akina Barack Obama, juu ya nini ya vyeo na vitu vya dunia. Vile vitu vyote ni kama moshi unaopeperuka, vinafutika vyote. Kwa vyote vile hutadumu muda mrefu eti. Maana yake ni nini? Tulikuwa kwenye Luka 14, twende kwenye Luka 12. Anasema hivi, mstari wa 42. Luka 12:42 anasema hivi. Luka 12:42 anasema hivi. Tende haraka nimalize kabisa. Anasema hivi. Bwana akasema, ni nani basi aliye wakili mwaminifu? Huyu ni mtu ambaye ni mwakilishi, mtenda kazi wa Mungu. Ambaye ndio wewe Biblia wanaitwa ambassadors of Christ. Wawakilishi, watumishi, yani ambao ni kama ndo mabarozi. Je, ni wakili upi mwaminifu mwenye busara ambaye Bwana wake amemweka juu ya utumishi wake wote awape watu posho kwa wakati wake? By the way, una jukumu la kuwapa watu posho, kuwapa neno la Mungu. Tunaweza kupeleka injili wiki moja na ya pili, baada ya tatu tukajikuta labda tumechoka, tukatulia, tukaenda tena. Lakini Mungu anataka tuende hivyo hivyo. Kama huna uwezo wa kupeleka injili ndani ya wiki 4 kila mwezi, peleka wiki 2. Ukiona mbili ni chache, peleka wiki moja. Ukiona imeshindikana, ufanya mara moja kwa mwezi. Lakini endelea kufanya hiyo kazi. Wakati huo ukiwa unajipanga namna ya kuongeza gia. Gari isizimike. Gari nalo kitembea polepole inafika sehemu fulani kama linadondoka. Sometimes tu ongeza piga nani? Piga gia pale. Piga accelerator kwenye maisha yako. Kuna wakati wa kupumzika pia. Kuna wakati wa kupumzisha mzigo pia. Unaenda ukuta mashimo na nini na nini, unakanyaga nani brake. Kidogo unapita pole pole, baadaye unapiga moto. Ndio maisha ya Mkristo. Maisha ya Mkristo ni kushika brake na kuweka moto na kuweka nani accelerator. Leo ngoja nitoe mfano wa magari. Ndio maisha ya Mkristo. Mkristo kuna watu wengine anataka kwenda mbele kwa kuwasha, kwa kupiga accelerator. Ngoma pia ikilia sana inapasuka. Fika wakati fulani piga accelerator kidogo, piga ka brake kidogo afu piga moto. Ndio gari inatulia. Hiyo ndio safari hiyo inaenda. Au utagonga. Na ukipiga brake sana nyuma watakugonga alafu unaanza kulalamika. Mungu anatutaka twende pole pole lakini tufike. Tuongeze kasi bila kukosea. Na amenielewa. Tuko wote. Mungu awabariki. Kwa hiyo tuko tunaona anasema, je, ni mtumishi yupi mwaminifu ambaye anasema mstari wa 43 anasema heri mtumwa yule ambaye bwana wake ajapo atamkuta anafanya hivyo. Yaani bwana akija asiseme kwamba bwana nilikuwa tulikuwa tunasali usiku mpaka mwaka jana. Bwana anakuja anasema mwaka jana ni zamani. Mimi nitaka nikija niwakute tayari mko mnasali bado. Sio anasema hey mtu ambaye bwana akija atamkuta bado anafanya ile kazi, atamkuta yule bwana mtumishi wake anakesha. Na anasema naam atajifunga na kumtumikia. Unajua sio lazima tusubiri siku Kristo atakapokuja siku ya mwisho, pana. Bwana akija, anakuja mwaka huu anakuta nyumbani kwako kuna Yesu Kristo anatembea katikati ya uzao wako, katikati ya nyumba yako. Anakuja mwakani anakuta anasema hapana huyu mtu anafaa zawadi sasa. Huyu tunampa bonus. Anasema huyu mgongo wake si ulikuwa unauma, ngoja tu ukarabati ili kusudi aendelee kupata. Huyu si miguu yake ilikuwa inasumbua, ngoja tuingize nani? Uhai. Huyu si pressure yake ilikuwa inasumbua, ngoja tuitulize. Aendelee kufanya kazi. Na kuhakikishia. Unasema labda hapana, kwa Mungu hakuna labda. Kwa Mungu hakuna labda. Pili, na kuhakikishia Mungu ana hekima kubwa kuliko mimi na wewe. Kwa hiyo njia zake hatuwezi tukazijua anafanyaje kazi. Wewe unaweza kutegemea kwamba hapa Mungu ndo anaenda kutenda, kumbe Mungu anasema subiri kidogo. Akafanya kama Samuel aliyechelewa kufika kwa Kwa Sauli. Mpaka Sauli akapani. Naamini Samuel hakuwa amefanya. Alituma na msema msubiri tumwangalie huyu Sauli. Ana imani? Hawa wataanza kutapa tapa tapa. Unamtumikia Mungu mambo yanageuka. Unasema hapana, ngoja ni unafanya kama Sauli. Ngoja nianze kufanya vyovyote ninavyoona. Hapana. Shikilia pale pale. Jamani, tusipozimia tutavuna. Biblia inasema katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza mlango wa 15 mstari wa 58. Ng'ang'ana na Mungu. Sio je ufanyaje? Yaani inatosha tu kwenda kanisani peke yake bila kukosa. Utajikuta zile nguvu utakazozipata pale ni kubwa mno. Hapo ni sehemu ya uhakika zaidi. Na mambo mengi mengine. Mtu mwingine alikuwa anamtumikia Mungu ana nini ana baadaye unasikia ameshakuwa mlevi. Mlevi kabisa. Shaachana na ile mambo. Ngine sio nainuliwa na shetani kusudi kulitukana jina la Mungu. Biblia inasema katika kitabu cha Wafilipi mlango wa kwanza. Ile pale. Najaribu kunukuu mistari mingi kusudi tuone ni kiasi gani Mungu inampendeza watu wake wanapokuwa wako imara wanasonga mbele katika mapenzi ya Mungu. Wafilipi 1:6 Biblia inasema hivi. Nami niliaminilo ndilo hili ya kwamba yeye aliyeanza kazi njema mioyoni mwenu ataimaliza hata siku ya Kristo Yesu. Aliyeanza kazi anaimaliza. Sio kuanza na kuishia kati. Imani yangu kwamba wewe unayesikia, wewe ulioko hapa, Mungu aliamua kuna kitu alikianza kwa maisha yako atakimaliza. Ndicho kilichoandikwa huko. Ndicho kilichoandikwa huko. Biblia inasema katika kitabu cha Timotheo wa pili, sitafungua pale kwa ajili ya muda, mlango wa 4. Kabla ya kuanza kusema jinsi alivyovipiga vita. Maisha ya Ukristo ni kuvipiga vita, sio kufa tu. Unasikia mtu amekufa, amevipiga vita vilivyo vizuri kwa kufa na kwenda kuhukumiwa. Hapana, kule sio kupiga vita. Vita vizuri ni kupambana kwa ajili ya kazi ya Mungu na injili ya Mungu. Ukasoma milango 40 ya kitabu cha Kutoka, mvua zinanyesha, jua linawaka. Umo katikati unapeleka na injili. Kwa hiyo unaanguka na kusimama. Kuna kupiga vita vizuri. Lakini anamwambia Timotheo, anasema fanya kazi ya mhubiri wa injili, timiliza kazi yako. Wito wako utimize. Mimi nitakapokuwa nimeondoka, mimi Paulo, wewe si kijana wa Mungu amekuleta kwenye nafasi yangu, hemu na wewe hakikisha kwamba unatimiliza kwa sababu mimi ninamiminwa na wakati wangu umekaribia wa kuondoka. Ukisoma katika kitabu cha Timotheo hiyo hiyo wa pili, tulikuwa kwenye mlango wa 4, ukirudi kushoto kidogo kuna mlango wa pili. Mlango wa pili mstari wa pili anasema hivi, unajua wewe na mimi ndo askari wa Kristo hapa duniani. Mungu ana maaskari wengi, lakini kila mtu ana Mungu anashughulika naye kivyake vyake. Huwezi kusema askari wa Mungu ni makerubi na malaika na nini, hapana. Wewe Mungu anakuita askari wa Kristo. Anasema katika kitabu cha Timotheo wa pili mlango wa pili anasema hivi, Timotheo wa pili 2 anasema hivi. Twende pale tu, hatuna tunachokimbia. Mstari ule wa Timotheo wa pili 2 anasema, tuanzie mstari ule wa ngapi umesema? Wa pili. Anasema hivi. Na mambo yale uliyoyasikia kwangu mbele ya mashahidi wengi, yale mambo ambayo nawahubiria kwa mfano. Mimi yani hapa sasa mimi ndio nachukua nafasi ya Paulo na sisi tulioko hapa tunasikia tunachukua nafasi za kina Timotheo. Hayo wakabidhi watu waaminifu watakaofaa kuwafundisha na wengine. Hatutaki ufundishe tafadhali. Hem njoo uhubiri. Unasema nataka vivi vitu uende kuwafundisha watu. Kuwafundisha na wengine, anaendelea ushiriki taabu pamoja nami. By the way, utumishi wa Mungu kuna taabu ndani yake. Lakini ya duniani kuna taabu vile vile. Tena taabu za duniani zimechanganywa na sukari za uongo. Ni mbaya zaidi. Ni sumu yenye ladha. Ukitaka kumkamata panya vizuri, mpe mtego ambao tayari una chakula ndani yake. Duniani ni mtego ule, lakini una ladha, lakini unaua.
Anasema hivi, ushiriki taabu pamoja nami kama askari mwema wa Kristo Yesu. Hakuna apiganaye vita ajitiaye katika shughuli za dunia ili ampendeze yeye aliyemwandika awe askari. Alikuwa anaendelea anasema yani ni maisha ya kwenda mbele kwa kushindana. Mimi naamini wakati wa vita wa maaskari vile vitambi vyote yani ile kazi walipokuwa wanashindania ikisha kuja vita wanatamani wangekuwa raia. Nani anafikiria hivi? Mimi nasema ni askari. Mazingira yanayopitia sio mepesi. Lakini pia ukisoma kwenye kitabu cha Ezekiel kuna kanuni sitaigusa kwa sababu najua mioyo yetu tuliyoko hapa bado ni midhaifu kidogo, lakini niiguse ukipata muda ukaisome. Mungu pia anaangalia hali atakayokukuta nayo wakati anakuja. Anasema kama kuna mtu alikuwa anatenda mambo mazuri kwenye Ezekiel 18 mstari wa 24 na kuendelea. Yule mtu anatenda mambo mazuri, alafu baadaye yale mazuri akayaacha akaanza kutenda mabaya. Mungu atakapokuja hatampa thawabu kwa mazuri ya zamani. Yale ya zamani Mungu anayasahau. Vile vile kama mtu alikuwa anatenda mabaya zamani akayaacha akaja kwenye mazuri. Kwa mfano mtu amefanya mazuri muda wa miaka 10, alafu Mungu akaja kwenye mwaka wa 12. Miaka yote ulikuwa alafu akakuta hutendi mazuri. Hapo ni thawabu lakini hapo ni baraka. Hatuongelee wokovu, wokovu ni habari nyingine. Tuwe tunaeleka vizuri kabisa. Mungu hatakuja. Mungu wokovu wetu hautategemea Mungu ametukuta katika hali gani. Sicho Biblia inachosema na ndicho dini zinazofundisha na ndio sababu asilimia 99 watu wanaenda katika upotevu. Hawajui njia ya kuwapeleka mbinguni. Sisi tuko tunaongelea zile baraka za Mungu, nguvu za Mungu. Sifa Biblia inasema ni watu ambao Mungu haoni aibu kuitwa Mungu wao. Sasa kuna watu wawili, mtu mmoja ana miaka 10 yuko katika uchafu. Ni mtu wa dunia. Anafanya kila kitu, lakini mwaka wa 11 na 12 akaanza kutengeneza na Mungu. Sasa kuna mwingine alikuwa na miaka 10 kwenye utumishi, mwaka wa 10 na 11 miwili tu midogo, asilimia chache, akaanza kuchanganya na mambo ya mwaka akaachana naye. Mungu anasema atakuja atamfurahia huyu aliyekuwa amefanya asilimia kubwa ya maovu, lakini anamkuta bado anakesha yuko vizuri. Ndio ni kanuni ya Mungu vile vile. Ndio sababu Mungu anataka tumalize mwendo ili kusudi siku ya kutoa, kwani zawadi inatolewa mwishoni au mwanzoni? Mwishoni. Mungu anataka tuone. Ndio sana anasema heri mwisho wa jambo kuliko mwanzo wa jambo. Kusema kwamba tulikuwa na mpaka baba wakati na tuko wote tunaendelea baba hajafa tulikuwa tuna Wakristo wazuri lakini saa hizi unafanya vitu vingine. Hapana. Na hao ni baba wachache. Walio wengi mababa wengi wanawapotosha watoto wao. Tuko na mambo mengi lakini ngoja tuishie hapa hii hoja. Tuende hoja nyingine. Hoja ya pili tuli kwenye kitabu cha Kutoka, tuko tunakifunga msichoke. Tuko tunakifunga. Lakini sio kusema kwamba hatutakisoma tena hapana, tuko tunakirejelea. Actually ndio tunatakiwa tuanze kukisoma kwa sababu tumekijua. Hoja ya pili nasema kumpa Mungu nafasi ya kwanza. Jamani, unaweza ukampenda sana. Labda ni mkeo, ni mmeo, ni mtoto wako. Unaweza ukapenda chochote kile. Unaweza kuona kuna watu wanapenda tamthilia sana za TV. Kuna watu wanafanya vitu vyote vile, lakini Mungu anataka nafasi ya kwanza peke yake. Na huwezi kumdanganya Mungu kwamba Mungu wewe ndio nafasi ya kwanza, Kristo wewe ndio nafasi ya kwanza, alafu ukawa unamdanganya. Hapana, Mungu anaona mpaka nyuma ya mioyo yako. Na kwangu. Hem tusome kutoka katika kitabu cha Kutoka mlango wa 40 mstari ule wa kwanza tena. Tunaangalia Mungu. Biblia inasema hivi na mstari ule wa kwanza na mstari mwingine wa 17 anasema hivi: Bwana akanena na Musa na kumwambia siku ya kwanza ya mwezi wa kwanza. Na mstari wa 17 anasema hivi: hata mwezi wa kwanza wa mwaka wa pili, siku ya kwanza. Yaani unaona ni vitu vya kuanza. Mungu, hii haikuwa bahati mbaya. Mungu anataka kutuonyesha kwamba mambo yake anataka yawe ni siku ya kwanza. Ndio sababu tunaabudu siku ya kwanza ya juma. Na naamini ndio sababu Yesu Kristo akatengeneza mazingira kwamba watu waabudu siku ya kwanza ya juma. Anasema siku ya kwanza ya juma tulipokuwa tumekusanyika kumega mkate, kitabu cha Matendo ya Mitume mlango wa 20 mstari wa 7 na sehemu nyingi nyingine. Kanisa la kwanza tulishaona. Mungu anataka ya kwanza. Leo hii ngoja nikwambie maisha ya watu walio wengi tena wa Kristo. Mungu sio namba moja katika. Hivi jamani, wakati mwingine naweza nikaonekana ninalaumu sana, mnisamehe. Kweli Mungu kwenye fikra za watu na mienendo ya watu na mipango ya watu ni Mungu anapewa nafasi ya kwanza? Sio.
Kama tulifanya hatujui, Mungu atatusamehe, lakini tukijua, kama tusikize habari na maandiko tunayaona ushahidi, Mungu anataka apewe nafasi ya kwanza, siku ya kwanza ya mwezi wa kwanza. Na ibada iwe siku ya kwanza. Sio siku ya saba. Siku ya kwanza, siku ya saba ilikuwa ni agano la kale. Agano jipya Mungu anatukuzwa zaidi. Agano la kale Mungu alilifanya kati wajumbe wa agano la kale walikuwa wanadamu, kina Musa, Ibrahimu, wote wale kwa wajumbe. Agano jipya mjumbe wake ni mmoja, ni Mungu mwenyewe, ni Kristo. Kwa hiyo lazima anasema ni kwa agano lililo bora zaidi ambalo Mungu anaabudiwa siku ya kwanza kuliko siku ya zamani. Hiyo siku ya saba ya zamani kwenye agano la kale. Ni katika kitabu cha Waefeso, amini cha Waebrania. Kwa hiyo tunaona kwamba Mungu anataka apewe nafasi ya kwanza. Unasema hii ni kama taswira, ni kweli taswira. Sasa tuende katika maelekezo ya moja kwa moja, tuende katika vitabu kadhaa kadhaa ili hata nikiisha hapa basi nitakuwa nimeridhika. Tuende katika kitabu cha Kolosai mlango wa kwanza. Tuangalie, okay, baadaye nitafafanua. Unajua si vizuri wakati mwingine kusoma maandiko mengi bila kuyaeleza. Nitaeleza. Hivi ni nani anaweza kusema kwamba jamaa anatusomea maandiko lakini hatufafanulii namna ya kuyaishi ama? Hapana. Si kama inawezekana labda kuna sehemu nyingine, unajua muda wa saa moja pia wakati mwingine ni mfupi sana. Na huwa hatupendi tutumie muda mwingi sana. Kwa sababu Mungu ametuumba kwa makusudi mengi pia. Kolosai 1:18 anasema hivi. Kolosai 1:18. Naye ndiye kichwa cha mwili, huyo ni Kristo, yaani cha kanisa. By the way, hatuongelei Mungu yoyote, tuongelea Mungu ambaye anatambulishwa kwa Kristo. Kama watu wanakuambia Mungu awe wa kwanza, ndio Mungu, lakini Mungu wa Kristo. Ni Mungu ambaye amedhihirika machoni petu kwa njia ya Kristo. Kama ni yule Mungu mwingine, no. Yule atakiwa saba, wa siku ya saba, sawa. Mungu huyu tunamwongelea ni Mungu katika jina la Yesu Kristo. Naye ndiye kichwa cha mwili, yaani cha kanisa. Naye ni mwanzo, hiyo namba moja hiyo. Ni mzaliwa wa kwanza katika wafu, ili kwamba awe mtangulizi katika yote. Mungu anataka awe mtangulizi katika wiki yako. Mungu anataka awe mtangulizi katika siku yako unapoamka asubuhi. Anataka awe mtangulizi katika yote. Sasa wanadamu wanataka Mungu subiri baadaye. Ngoja niamke. Ngoja kwanza BBC ndo iwe mtangulizi. Na Majira si magazeti gani ya saa 10 na ngapi. Kuna watu wanaamka na habari. Akikosa usingizi anaanza kutafuta habari za Ulaya huko, kwa sababu yale masaa ya kule ni tofauti. Saa 8, saa 10 yuko anatafuta taarifa. Hivi ukisikiliza taarifa kwa muda wa miaka 10 mfululizo unafaidi nini? Baadaye unakuwa umefanya nini? Umesikia na kusahau tu. Nakumbuka zamani tulikuwa tunasikiliza habari za Chechnya. Unaamka unasema ngoja nisikilize habari za Chechnya, unasikiliza Chechnya, Chechnya. Halafu Chechnya imekusaidia. Ulishafika Chechnya? Ngoja tuangulie tutangulie tusikilize habari za Mariupol. Wamekamatwa. Wakishakamatwa. Halafu baadaye baada ya hapo ni nini? Lakini soma neno la Mungu utapata baraka. Mungu atawalinda watoto wako. Mungu atalinda hofu zako za moyo wako. Hiyo ndiyo maneno ya Mungu. Tunaona kwamba Mungu anataka awe mtangulizi. Siku ya kwanza mwezi wa kwanza asubuhi saa mapema na mapema. Anasema Bwana Mungu wangu nitakutukuza mapema nikiamka. Kwani ukimtukuza Mungu mapema sana utakuwa umekuwa mnyonge kuliko wote? Hapana. Tukuze Mungu. Tukuze Mungu. Inawezekana. Kidogo kidogo, kidogo kidogo. Ni nani anaweza kuniambia kwamba sasa huyu kila siku anakutubia saa hizi sielewi ninakotakiwa kuelekea? Hapana, mimi nimeonyesha ni njia ya kwenda. Ya wazi. Kitabu cha Efeso tulikuwa kwenye Wakolosai mlango Ule wa Efeso, twende pale haraka. 1:22 anasema hivi. Efeso 1:22 Biblia inasema, twende haraka kidogo kwa ajili ya muda, anasema hivi. Anasema akavitia vitu vyote chini ya miguu yake, akamweka awe kichwa juu ya vitu vyote kwa ajili ya kanisa. Ambalo ndiyo mwili wake, ukamilifu wake, anayekamilika kwa vitu kwa vyote katika vyote. Anasema ili kusudi awe kichwa. Leo hii watu wanatamani sana kuwa vichwa. Kimsingi hata yale mahubiri ya kusema kwamba tuwe kichwa tuwe kichwa ni sawa, Mungu anataka tuwe kichwa. Lakini ni aina fulani ya upinga Kristo. Na ni kanuni ya shetani kutumia maandiko kama ambavyo shetani alitumia Zaburi ya 91 kujaribu kumhubiri Yesu, kumdanganya. Leo hii yale mahubiri ya kutaka Mungu ni kichwa, nataka niwe kichwa kichwa kichwa. Kichwa ni Kristo. Sisi ni vichwa vidogo. Kweli kabisa. Hakuna ubaya Mungu kufanya kichwa. Mungu anataka nafasi ya kwanza. Watu wao wanataka TV zao, simu zao, mipira yao, michepuko yao, sura zao, sura muonekano. Kuna mtu mwingine muda anaotumia kujitengeneza, gharama anayotumia kuonekana na kupendeza, huwezi kulinganisha na kazi anayofanyia Mungu na gharama anayoweka kwa Mungu. Mungu anataka vyote vyote vifanyike. Lakini yote katika yote. Mimi sipendi, huwa napenda wakati mwingine ukitolea mifano watu wengine unaweza ukawaonea. Wewe nitolewa kwangu. Wakati mwingine natoka mifano ya udhaifu wangu mbele zenu. Lakini labda niseme hii. Mimi kwa kweli nina moyo wangu umekubaliana na mimi kwamba Mungu nitamfanya wa kwanza na ndicho ninachokifanya. Sina kitu kinachochukua muda wangu au akili zangu kama habari za Mungu. Lakini je, vitu vingine sifanyi? Yamkini nafanya kuliko watu wengine wote vile vile. Lakini vinakuwa ni part 2, ni sehemu ya pili. Sio kwamba nawaambia kitu ambacho hakipo. Kipo. Hoja ya mwisho ya kufungia, na hii nataka kuna kazi zao, wake zao, magari yao, watoto wao. Ndivyo vitu vya kwanza. Unampelekea mtu mwingine anasema samahani umekuja nikiwa bado sija nani. Sija fanya sija koroga uji sija. Yaani maana yake mtoto ndo wa kwanza. Hivi katika hali ya kawaida yule Mungu ambayo siku hata watu ambao hata hawamjui Mungu sana wakipata shida sema wanamkimbilia Mungu. Ukiona mtu ametoka kwake, amekuja kwako, hakujui, anaingia nyumbani kwako, anakuambia nina ujumbe wa Kristo. Ukimwangalia unaona mtu hakuja kutafuta sadaka wala kuleta uongo. Alafu unamwambia kwamba hujapika uji wa mtoto wako. Je, huyo mtoto unawaza kwamba atakunywa huo uji? Sio lazima sana. Hoja ya mwisho. Ukimwandalia Mungu makazi atakuja. Tumetoka kuona kwamba baada ya kukamilisha ile maskani Mungu alisema alikuja kesho yake, alitia timu siku hiyo hiyo. Mpaka Musa akakosa nafasi. Mwenye jengo sasa amekuja jamani. Akina Musa alikuwa wapangaji, wakapisha. Musa, Biblia inasema Musa alishindwa kuingia mle kwa sababu utukufu wa Mungu ulijaa mle. Ikabidi Musa akae pembeni kidogo. Sio kwamba Musa alikuwa amekosea, hapana, lakini mkubwa akija hata kama wote makusudi ni mamoja, ni kama ikitokea labda kuna mkuu wa mkoa yuko anaongoza kikao, alafu akatokea ghafla rais akaingia, inabidi mkuu wa mkoa atafute kiti akae pembeni, rais akae. Ukimwandalia Mungu makazi, ukamtengenezea maskani, ukamtengenezea hema ya kukutania, siku hiyo Mungu atakuja, ni mwaminifu. Mwite Mungu. Safisha moyo wako, mwekee kiti kwenye moyo. Uone. Ndio tunaona kuanzia mstari sitasoma tena 34 mpaka 38 tushausoma. Mungu alikuja na akaanza kufanya kazi, akaanza kuwaongoza. Lile wingu likitulia pale, likipanda juu wanaanza kwenda, linaenda mbele na wenda. Likisimama wanasimama. Ndio wakaanza huo mtindo wa kutembea na Mungu kwa sababu Mungu alishafika katikati yao. Mungu akishaingia nyumbani kwako na ataanza kuongoza njia zako eti. Usianze kutafuta uongozi wako. Ongozwa na sala ya asubuhi, ongozwa na sala ya kulala.
Ongozwa na sala ya katikati, ongozwa na neno la Mungu. Kaa kwenye kiti kama mko watatu nyumbani kwenu, kama mko mmoja, mko wangapi? Kama uko peke yako, jitenge tu nenda katafute Mungu atakuletea wapi? Atakuletea. Ndivyo ilivyo. Kama ni Mungu yule ambaye watu wote wanamtumainia, wanadhani kwamba Mungu ni mwenye nguvu. Watu wakati mwingine ni unafiki. Watu wanasema Mungu ni mwenye nguvu kwa kila kitu, lakini wanaweka pembeni. Mpaka siku ambapo hawana uwezo wa kufanya chochote, wamefiwa, wamepata misiba na matatizo. No. Huu ni unafiki. Watu wengine wanasema Mungu anataka kumfanya tairi ya spare. Tairi ya spare unakuwa hujui iko wapi, kama iko kwenye buti, kama iko umesahau nyumbani, ukishapata tatizo unaanza kuitafuta. No, Mungu anataka awe tairi ya kwanza. Ndio hivyo. Hizo ndo habari. Leo hii uwepo wa Mungu katika maisha ya watu ni mdogo. Mungu ni kama hayupo. Leo wote mnaweza mkakubaliana na mimi. Kwa kweli, tuwe tunafika sehemu fulani tuhubiri pamoja. Unajua unatakiwa uhubiri na mimi. Moyo wako ni kuangalia niseme kwamba huyu mtu tuko pamoja huyu. Ndipo nguvu ndipo masikani ya Mungu inakuwa na nguzo za kumtosha. Ile nyumba sio nyumba, nyumba haijengwi na nguzo moja. Itaanguka. Sasa tukubaliane. Maisha, nguvu za Mungu kwenye maisha ya wanadamu ni ndio. Ndio sababu leo hii wachungaji wanakimbia Nigeria kwenda kutafuta uchawi ili kusudi angalau wajaribu kutafuta mbadala. Lakini sasa uchawi. Kama akina Simoni mnani yule. Simoni mnane mchawi. Alikuwa anatumia nguvu hizo. Leo hii ndoa haitulii mpaka limbwata. Ndoa haitulizwi na limbwata, ndoa inatulizwa na kweli ya Mungu na maelekezo ya Mungu. Nataka nimweke kwa pani nimfunge hivi. Wewe unataka umfanyaje? Umweke kwa pani Nataka nimkanyage ili asitoke, atoke kwa sheria yangu. Hela yake akija nikabidhi mimi. Si ndivyo ilivyo? Ndoa inatakiwa kama ina baba na mama. Leo hizi zimekufa. Ndoa baba awe kiongozi, asiwekwe kwa pani, lakini aongoze kwa manufaa ya wote na yeye awe kimsingi awe mnufaika wa mwisho. Kiongozi mzuri anakuwa mnufaika wa mwisho wa uongozi wake. Yule aliyemkabidhi cheo ndiye anatakiwa mlipe pension yake. Kwa mfano hapa mimi sinafanya kazi hii ya kuwahubiri na kuongoza, si ndio? Ni nani kuna malipo nayapata hapa? Hapana, mimi aliyenikabidhi ndo nitamdai. Uliniandika kazi nataka majibu. Sio kwamba nitasema nataka na natoa mfano, lakini nitamuomba Mungu basi na mimi naomba nilipe. Na huhitaji hata kumkumbusha, atakumbuka yeye mwenyewe atakulipa. Leo hii biashara zinaendeshwa kwa mazindiko. Tena za Kikristo. Kana kwamba Mungu hayupo. Utukufu wa Mungu na uwezo wa kuja ukajaa. Maombi ni ya kutimiza wajibu tu. Hivi watu waombe wa hivi unaomba anga, unamwomba Mungu. Lakini watu wanaomba wanasikia hey. Ndicho alichoagiza. Anasema mnapoomba msipige kelele, msipayuke payuke. Hayo huyo Mungu atakuja vipi? Kwenye kelele. Kwenye utafikiri ni mashine ya kusaga na kukoboa. No. Hapana. Na mambo mengi mengi. Kwa nini Mungu haonekani, nguvu za Mungu hazipo? Naomba nisome mistari ili kusudi nifikiri nishamaliza, kumbe nilikuwa sijathibitishwa kwa maandiko. Biblia inasema, wewe niseme imeandikwa juu juu. Sio juu juu kwa maana kwamba hamtaelewa, pana. Nitawaambia tu mistari nieleze kilichomo. Ukisoma kwenye Ufunuo mlango wa 3 mstari wa 20 anasema hivi. Bwana asema tazama nasimama mlangoni na kubisha hodi. Mtu akifungua mlango ataingia kwake na kufanya makazi nyumbani kwake. Mungu yuko mlangoni anakusubiri. Ndicho alichosema kwenye Luka 12 mstari wa 36. 12 tulikuwa 12 wakati fulani 35 36 anasema iweni kama watu wanaomsubiri bwana harusi ili kusudi atakapo.